Siku hii ya Simba Day ambapo mashabiki hao wamefanya mambo mbalimbali katika jamii, wao wakidai wanarudisha fadhila katika jamii. Mambo waliofanya ni pamoja na kutoa damu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi, lakini pia wametoa damu katika hospitali ya manispaa ya Mpanda. Mbali na hilo, pia mashabiki hao wametoa vitu mbalimbali kwa wagonjwa waliolazwa katika hospitali hizo. Mashabiki hao pia wametembelea kituo cha kulelea watoto yatima na penyewe pia wamegawa vitu mbalimbali. Na hapa tuwasikie wao jinsi wanavyoeleza ni kwa nini wamesukumwa kufanya matendo ya huruma katika jamii.
Tunawashukuru mashabiki wa Simba kwa kuweza kujitokeza kwa wingi kwenye siku yao ya wenye wanaita wenye nchi. Wamejitokeza kwa wingi na wamekuja kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo kuchangia damu, kutoa vitu vidogo vidogo kwa ajili ya wagonjwa ambao wako mahospitalini ambao wamelazwa maudini.
Tunashukuru wanasimba kwa hii siku maalum Simba Day ambayo inafanyika kwa siku ya leo. Tunashukuru kwa msaada ambao wamekuja kuwapa ndugu zetu ambao wanauguliwa kwa siku ya leo. Mungu awabariki sana kwa hili jambo ambalo wamelifanya kwa siku ya leo.
Tuliona ni vyema tuungane na wenzetu kutoka kwenye mikoa mingine kwa kufanya shughuli za kijamii, ambapo tulianza zoezi letu toka siku ya Alhamisi kwa kufanya usafi kwenye kituo cha afya kwenye eneo letu la kata, lakini baadaye tulikuja kufanya usafi kwenye maeneo yetu haya kama ilivyokuwa kawaida unavyoona. Baadaye tulikwenda kuwaona watoto yatima hapo jirani, na baadaye tena tukaenda kutoa damu. Lengo kubwa ni kuendelea kurudisha fadhila kwa jamii inayotuzunguka.
Tumekuja hapa hospitali ya rufaa kuchangia damu, kufanya usafi, kuweka mazingira sawa, kwa sababu tunajua umuhimu wa hospitali yetu, inatusaidia kwa wamama, vijana, watoto. Kwa kama washabiki tumeamua tuje tutoe tu mchango wetu jamani. Wana Simba! Shokari!
Mbali na kufanya matendo ya huruma katika jamii, lakini pia mashabiki hao wamezungumzia matarajio yao katika msimu wa ligi unaokuja.
Kwa mwaka huu usajili tuliousajili, sidhani kama kuna kombe litapeperuka. Kila kombe litakuwa mikononi mwa Simba. Na wachezaji tuliowasajili sio wapiga taarabu, waimba muziki, hapana, tumesajili wacheza mpira.
Tuna michuano mingi. Tuna michuano ya Champions League, tuna michuano ya Super League, umeona, tuna ligi, umeona, na tuna Azam Federation. Kwa ndani ya siku kwenye hiyo michuano yote tunahitaji kuweza kubeba yani takriban hata vikombe viwili, vitatu au vinne.
Kwa siku ya leo wana Simba walikuwa wana jambo lao, na sisi kama watani wana Yanga tumewaunga mkono, tumesherehekea nao, tumekula keki, tumekunywa soda, tumekula wali, tumeshiba. Ila kikubwa tunachotaka kuambia, tunawapa taarifa kwamba hivi mpira hauchezwi mdomoni. Sisi kama Yanga tumejipanga, tuna vijana, hatujasajili wazee. Kwa hiyo tunaamini Yanga ni iko vizuri, na labda hao wana Simba wanaposema kwamba wamejipanga vizuri, sijui kushoto nani, sijui kulia nani, sisi tunaamini hivyo, lakini sasa mpira haupo mdomoni. Tunasikilizia ligi ianze, show ianze. Kwa hiyo Yanga tunawakubali, wako vizuri. Mwaka huu tutaoneshana.
Na hizo ndizo tambo za mashabiki wa Simba ambapo matarajio yao ni kufanya vizuri msimu unaokuja, ikiwa ni pamoja na kuchukua vikombe vya nje na ndani.
Unyama mwingi msimu huu, tuko pamoja, tukutane Tanga, tukutane Tanga kwenye ngao.
Mtazamaji, usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, lakini pia usikose kusoma gazeti letu la Nipashe ambalo linatoka kila siku na kutembelea e-paper wakati wowote. Neema Huseni, Nipashe Digital.